Aliniambia ametoka shule.
Alright.
So sijui anafanya nini sahi.
So uko tayari tufanye ile kitu?
Very ready.
Tunataka tufanye ile kitu.
Very ready.
Very much ready for Tuesday.
Very ready.
Mtazamaji mazee, tunataka tupelekane pelepele na tukimbizane kimbi kimbi na hii weather for two manzee. So tunataka tu tufanye ile kitu kidogo manzee. Faith, unajua lazima utupe namba tu confirm kama nakujua. The only thing sisi tunataka atuambie kama nakujua, anakujua kama nani. Hivyo tu peke yake. Sisi hatutaki story mingi. Akutaje tu jina aseme ati her name is Faith.
Yeah.
Hivyo tu peke yake.
Sawa.
Hey, hey, what's up my people? Once again, it's your girl, De Coolkid Mazena. Leo nimekuja na story moto moto. Si tunapenda kuwapea moto moto, sio baridi baridi. Hata venye mnaona hii weather, it is not favorable. Weather for two, baby, where are you? Tutaanza tu na brief introduction, atuambie penye anatoka na jina lake. Hiyo pia inamata. Inamata sana wewe, acha kumisbehave bro. Hi.
Hi.
What's up?
What's up?
Na hii baridi manze. Umeamua hata uvae sweta?
Eh, kubaya. Freeze tu.
Weather for two taki.
Saturday. Chati kae venye iko.
Aki na venye una glow.
Acha.
Umeamua utembee peke yako bila msee.
Sasa hakuna mtu wa kutembea naye hapa karibu juu mtu wangu ako mbali.
We.
Sasa tuna freeze tu hapa.
Ya, umeamua tu we utaki.
Ah, tunajaribu.
Okay, so Faith, eh?
Yeah.
Manze mimi nimetembea tu hapo kwa mtaa manze na nikaona acha tu tufanye kitu nyingine smart manze. Unajua hii weather for two, hata mimi pia naionea huruma. Mimi naonea weather huruma, sionei mtu wako huruma. Kwanza before tuende mbali, are you dating?
Yes. Na date.
Na umejibu na confidence.
Niko confident bana. Yeah, hapo hii weather for two bana.
So guys, you two mmekuwa mkidate for how many months ama years?
Hairuhusu. Tuko almost 2 months.
Only.
Yeah.
Ah, hiyo bado mapenzi bado imeshika.
Tuko new couples in town.
Mapenzi bado imeshika mtambo mazee. Unajua mapenzi ushikaga first month, second month, third month. Wewe sasa utaanza kufua nguo kwa mkono. Hizo za kwanza unafuliwa nguo na maid. So that is nice. So huyo gaidi wako anaitwa nani? Pole kwa kumwita gaidi lakini ni gaidi. Si ni weather for two.
Walai.
Acha tutuambie jina yake.
Anaitwa D. Yeah, Adriana.
Na yeye anakujua kama nani?
Anajua kama Faye. Yeah.
We. Okay, huyu mtu wako ako wapi sahi? Venye tunaongea juu mimi sioni kama leo hujatembea naye. Si ati leo hujatembea, mimi sijui kama mnatembeanga daily. Lakini since you guys have been dating for 2 months, I know nyote mnaenda kwa choo pamoja. Mkienda kitchen mnaenda pamoja, vitu kaa hizo, si ndio? Nini imefanyika leo? Ama mbona hujatembea naye kwa hii weather for two?
For now ako shule. Yeah, ako nai.
All right.
Yeah. Ndio maana niko peke yangu hapa. Eh.
So Faith, unajua chenye anafanya sahi? Gaidi, unajua chenye anafanya?
Mara mwisho tukiongea aliniambia ametoka shule.
All right.
So sijui anafanya nini sahi.
So uko tayari tufanye ile kitu?
Very ready.
Tunataka tufanye ile kitu.
Very ready.
Very much ready for Tuesday.
Very ready.
Mtazamaji mazee, tunataka tupelekane pelepele na tukimbizane kimbi kimbi na hii weather for two manzee. So tunataka tu tufanye ile kitu kidogo manzee. Faith, unajua lazima utupe namba tu confirm kama nakujua. The only thing sisi tunataka atuambie kama nakujua, anakujua kama nani. Hivyo tu peke yake. Sisi hatutaki story mingi.
Okay.
Akutaje tu jina aseme ati her name is Faith.
Yeah.
Hivyo tu peke yake.
Sawa.
So Faith manzee, unajua tu chenye sisi hufanyaga, unajua tu kama sisi kina De Coolkid tunafaa kufanya sanitization. Tunataka tu summarize vitu to make sure that everything is clear. Hizo vitu zote za vita ziko sawa. Ziko sawa.
Uko sawa.
Sasa tupe tu namba tu confirm. Lazima tu confirm hii kitu. Ama mtazamaji ni aje? Si wewe pia unataka kujua kama weather for two, she is alone, she is crying, anasema baby I need you right now. Ama anasema we huyo mpumbavu akae huko, acha mimi nishughulike na maisha yangu 07. Mtazamaji. Mbona venye imechukuliwa na hiyo confidence mazee, anaamini manze wake hawezi akamcheza. Hawezi akamcheza, mbona amcheze? Why? Mtazamaji lazima msikie sauti. Lazima acha niweke tu loudspeaker. Msije mkasema mara oh ati nilificha sauti. Mimi sijaficha. Inaingia. Sijali.
Hello.
Hey, hello.
Eh,
Hey, sasa.
poa.
Ukoaje lakini leo?
Niko poa.
Naongea na D, si ndio? Diana.
Mhm.
Okay, so Diana, you are talking to De Coolkid. Mimi naitwa De Coolkid, I personally.
Aya, manze nimekuwa nikitembea kwa hii street ya Nairobi na nikapatana na mtu wako. Sijui kama unamjua. Unaweza kutusaidia kumtaja tu jina peke yake?
Coolkid wa wapi?
From Nairobi.
Wapi uko? Nairobi wapi?
Mimi natoka Kariobangi North.
Ah, Jesus. Uko ni wapi?
Yeah. Sasa utaelewa hata nikikuelezea direction. Sasa unajua mimi nilikuwa natembea hapa mtaani manzee na nikapatana na mtu wako. Sasa mimi nilikuwa
Mi sijui uko. Sasa unanipigia kama uko huko na sijui uko ni wapi.
Hapana mami, sasa si ndio nakwambia aje? Mimi nimetembea kwa mtazamaji, venye mnaona gaidi amekata simu, gaidi anajua.
We.
Acha tumpigie tu tena.
Umekaa mbaya walai. Hebu mpigie tena.
Umejaa mashike. Ugaidi huu. Hey, hello.
Hello.
Aki mami, siko ubaya. Mi nilikuwa nimekupigia tu kuconfirm kitu. Sinaongea na Diana.
Sasa sijui Kariobangi North ni wapi? Sasa you guys are calling me kutoka Kariobangi North na hata sijui uko ni wapi.
Alright, sasa to make unajua hapo nilikuwa naishigi kitambo. Hata leo nilikuwa nimekaa kwa aunti yangu, but mimi mwenyewe penye naishi Juja. Unaona Juja?
Sikia tena Juja.
Hapo karibu. Sina kwambia aje?
Jesus.
Sikia mama, nilikuwa nimekaa kwa aunti yangu.
Achana nayo.
Sasa penye mimi
Hakuna mtu najua mwenye anatoka Kariobangi North, so sijui unaongelea nani.
it's okay, nakwambia aje? Mimi mwenyewe personally naishi Juja. Huko ukienda JKUAT.
And say huko Kariobangi North. Kwanza huko ni wapi? Kariobangi North. Okay, hakuna like mi mwenyewe sijui Kariobangi North na hakuna mtu najua kutoka Kariobangi North.
Okay, so sikia hii swali. Nilikuwa nasema nimetembea kwa streets nikapatana na mtu wako. Nilikuwa naomba tu unisaidie tu kumtaja jina. Amekata.
We.
Aongee na yeye.